Wote wamehamia ligi ya Tanzania tena kwenye timu pinzani. Ni maneno ya Shabani Juma ambaye ameweza kutoa tafsiri iliyopo kati ya wachezaji wawili, yani Alassane Kante ambaye amesajiliwa na klabu ya Simba, lakini na Balla Moussa Conte, ambapo anadai kwamba wachezaji hao wote kwanza ni viungo ambao wanacheza vizuri, ambapo anadai kwamba Alassane Kante na Moussa Conte wote wamecheza ligi ya Tunisia na wote ni viungo wanaokichafua pale kati. Naona wote wamehamia ligi ya Tanzania tena kwenye timu pinzani. Ngoja tusubiri mtifuano kati ya Msenegali na Mjine, nani atatoboa, ambapo wachezaji hao ambao wana uraia tofauti, huku mmoja akiwa ni Msenegali mwingine ni Mjine, lakini wameweza kwenda kwenye timu tofauti, lakini kitu pekee ambacho kinawafanya waonyeshe utofauti kwenye ligi yetu na kuonesha upinzani mkubwa kabisa kati ya Simba pamoja na Yanga ni ile ambapo wote wanacheza ni viungo wakati, lakini wote wametoka kwenye ligi ya Misri ya Tunisia ambapo wote walikuwa wanacheza kama viungo, na safari hii wote wameweza kusajiliwa. Mmoja amesajiliwa na klabu ya Yanga ambaye ni Balla Moussa Conte, lakini na mwingine akasajiliwa na klabu ya Simba ambaye ni Alassane Kante ambaye huyu ni mjini, ambapo nadaiwa kwamba wote hao waliweza kukutana kunako ligi ya Tunisia na kuweza kukichafua vizuri zaidi. Hivyo wengi wakidai kwamba tutarajie kuona ligi yenye mvuto zaidi baada ya viungo wote hao kuweza kuhamia kwenye ligi ya Tanzania na vile watakavyoonyesha upinzani wao, kwa kuwa ni watu ambao wanajuana baada ya kuwa wametoka ligi moja ambayo ni ya Tunisia. Hivyo tutegemee upinzani mkubwa kabisa kutoka kwa Simba pamoja na Yanga kwa msimu huu ujao, kutokana na viungo hao kuonesha ushindani wao vile ambavyo kule walikotoka, lakini na hapa kwa kuwa wote wameenda kwenye timu pinzani ambazo zina ni mahasimu wa muda mrefu. Hivyo tutegemee kuona matokeo yake, ni yupi ambaye ataweza kukichafua zaidi na ni yupi ambaye anaweza kufeli na kukataliwa mapema zaidi.